Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tukaamua kwamba tukifanya kazi na makanisa au kama shirika mshirika mwenza ambao shirika la Compassion International Tanzania, nikaona kwamba likifanya kazi na makanisa ambalo lina nafasi ya kuwatafuta watoto na kuwasaidia watoto wao waweze kufika katika ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu muasisi wa shirika hili la Compassion International Tanzania ni kwamba siku moja alienda kuhudhuria, alitoka Marekani akaenda South Korea, akakuta kwamba kule kulikuwa na vita kubwa ambao yani watoto wakawa wanasambaa mtaani ambao hawana wazazi, wazazi wao wamekufa. Alivyoona kwamba watoto wale wanateseka, akawa na huruma. Compassion maana yake ni huruma. Amina. Yaani maana yake ni huruma. Nataka niwape msingi wa shirika la Compassion International Tanzania. Maana wanaosema kwamba ni sijui Freemason ni kitu ambacho sivyo. Amina eh? Yaani imeanzia baada ya mtu kufika kwamba akakuta kwamba kuna nchi watoto wamepotea, yani wako wanazunguka mtaani baada ya vita, akawa amesikia huruma moyoni mwake, akaanza kumwomba Mungu, akapata maono ya kufungua au ya kuanzisha shirika, na shirika hili likaanzia nyumbani kwake yeye. Baadaye akaanza kuwapata wadau mbalimbali ambao walimuunga mkono, mpaka sasa ni shirika la kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halijaja kuanzia hapa Tandala. Shirika hili linajulikana hadi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wizara yote zinajua kwamba shirika la Compassion International Tanzania lipo nchini kihalali na linafanya kazi nzuri sana, na watoto wengi wameweza kufikia katika ndoto zao kupitia shirika hili la Compassion International Tanzania, na kutambulisha huduma kwenu na nyinyi kutambua kwamba na nyinyi ni sehemu ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni mwakilishi tu. Ndio maanake hata ndani ya kanisa kuna kitu kinaitwa kamati. Na ukiangalia wale wanakamati, hakuna mwanakamati ambaye ni mzee wa kanisa. Mwanakamati ni mtu mwingine ambaye nje kabisa na uongozi wa kanisa. Mchungaji hawezi kuingia kwenye kamati. Kwa sababu gani? Mchungaji au kama kanisa inasimama tu kama mwakilishi, lakini wabeba huduma wenyewe ni wala wakusudiwa, watoto ambao wameingizwa kwenye mfumo, kwenye huduma ambaye ni watoto wenu. Nyie ndio wabeba, yani nyie wenyewe ndio wenye huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyie ni sehemu ya huduma hii. Alafu inabidi tu mjivunie kupata nafasi ya kuandikishwa. Na leo nilitamani kwamba kama ningeweza kuwapata wazazi ambao waliwahi kusikia huduma ya Compassion International Tanzania au kuna ndugu zao ambao wamekufaidika kwenye huduma hii, kwa sababu wengine kuna watoto wengine ambao wamesoma mpaka university level, mpaka chuo kikuu, mpaka vyuo vikuu, wamewezeshwa kupitia huduma hii, kwa sababu natamani kwamba kila mtoto aweze kufika katika hatima ya maisha yake ili kuondokana na umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mzazi natamani kusikia, kuna mzazi ambaye amekusikia au kuna ndugu yake amekunufaika na huduma ya shirika la Compassion International Tanzania? Hebu kama upo naomba tunyoshe mkono.
Jina langu naitwa Mwalimu Jafatari Reginald Alexander, ni mwenyeji wa Iringa na nimetokea Ilula. Shirika hili nalifahamu tangu mwaka 2011 kama sikosei, na nililifahamu mara ya kwanza wakati nafanya ibada nikiwa ni mwanachama wa UKWATA, yaani Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Huu unaunganisha makanisa ya CCT. Na kwa mara ya kwanza nilifahamu nikiwa katika usharika wa wanaita usharika wa Uganga pale Ilula. Shirika hili ndio nilifahamu kwa mara ya kwanza. Labda niende kwa haraka. Shirika hili ni shirika ambalo linahusu huduma ya mtoto na kijana, na ni shirika ambalo linahusu malezi kwa ujumla. Sio tu linahusisha pengine misaada kama watu wengi wanavyofikiria kwamba tutaingia tutapata misaada na vitu vingine, bali linahusisha kumlea mtoto tangu akiwa mdogo mpaka atakapofika kwenye ujana wake. Lakini pili, nilishuhudia shirika hili wakati ule lilikuwa linatoa msaada wa chakula, yaani lishe kwa watoto. Kwa watoto walinufaika na lishe kwenye shirika hili. Lakini lilihusisha pia kutoa ilikuwa ni mavazi kama sikosei, ilikuwa ni mavazi, kuna viatu, kuna uniform, na lilihusisha kuwasomesha watoto, misaada ya kuwasomesha watoto. Lakini niseme shuhuda hizi ni za kawaida, Kuna shuhuda ambazo ni kubwa zaidi ya hizi ambazo shirika hili baadaye niliingia nikafanya nalo kazi mara ya kwanza mwaka 2014. Nilifanya nalo kazi Ilula nikiwa kama mwalimu wa Compassion. Kwa hiyo inahusisha kutoa elimu na elimu ile ni nzuri kwa ajili ya kijana. Lakini mwaka 2019 pia niliingia mkataba na shirika la Compassion nikiwa kama fundi wa ujenzi, na nilifanikiwa kujenga nyumba ya kijana mmoja ambaye alifadhiliwa na fedha ilitoka moja kwa moja Compassion. Nilijenga kuanzia msingi mpaka nilipomaliza. Kwa ni shirika ambalo halihusishi tu masuala ya misaada kama mnavyofikiria. Ni shirika ambalo lina mawanda mapana. Lakini shirika hili nilibahatika kuliona nikifanya kazi nikiwa miongoni mwa viongozi wa kwaya pale Iringa mjini. Siwezi kuitaja hiyo kwaya, lakini viongozi wa kwaya pale Iringa mjini, kwenye miongoni mwa makanisa. Shirika hili ni miongoni mwa shirika ambalo linasomesha watoto kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu.
Kuja kwa mlengwa inafikia kwenye mikono ya watu, halafu utakuta mlengwa hapati, anayenufaika ni yule ambaye inaingilia kwake. Kweli si kweli? Na ndio maana hata shirika hili limeamua kwamba sasa bora lidili na baadhi ya makanisa au baadhi ya taasisi za kidini. Sasa mimi ninaomba, na kama tulivyozungumza hata pale nyuma, pale mwanzo, kwamba naomba muwe na imani pia na kituo hiki. Sijui nisitumie kusema kanisa, lakini niseme na kituo hiki ambacho kimeaminiwa na shirika la Compassion International kwamba kiweze kuwa sababu ya kupitishia chochote kinachotakiwa kimfikie mtoto. Kwa hiyo naomba mjenge imani juu ya hilo. Mtumishi wa Mungu hapa amezungumza, sisi tumeshaangalizwa, tumekula semina, hata tusingekula semina, sisi hatuna haja kula na hela ambayo imemlenga mtoto ambaye au mtu yeyote ambaye ameonekana na Mungu kwamba anaishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo hicho kinachokuja kwake ili kimtoe kutoka sehemu hiyo kimpeleke sehemu nyingine. Yaani imani hii ni mwiko wake. Kwa hiyo hilo ninaomba muwe na amani. Kituo kiko kwenye mikono salama na mtoto bila shaka atakuwa kwenye mikono salama. Kile kitakachomlenga kitamfikia vizuri kabisa bila kupungua hata senti. Lakini pia niombe, kuna angalizo fulani ambalo mratibu hapa alilitoa, ndio naenda kumalizia. Alilitoa kwamba mtoto kama atakuwa mtukututukutu sijui vipi ataondolewa kwenye program, na hilo ndio ukweli wenyewe na ndio mkakati na ndio msimamo wa wadau wenzetu au mshirika mwenza, na ndio tamko ambalo walilitoa. Hasa mimi niombe tusaidiane, wewe mzazi pamoja na kituo ambacho kimeaminiwa kuhakikisha kinamfinyanga huyu mtoto, kinamfinyanga ili asija kafika mahala baadaye akaikosa fursa hii. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Yaani wewe mwenzetu huko kama mzazi nyumbani, naomba ujitahidi kumweka mtoto katika mazingira safi, yani ya kimaadili mazuri. Lakini pia zile siku za Jumamosi mtoto anapokuja hapa, moja ya malengo na shabaha ya kituo hiki ni kuendelea kumfinyanga huyu mtoto awe vizuri katika maadili.